Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kuna mambo ambayo yako tofauti kati ya mwanamke na mwanaume.
Yaani inawezekanaje?
Inakuja kwenye feelings mwanaume kwamba amebakwa, inakuja hii.
Mzee, sasa hivi kuna mambo mengi sana.
Eh?
Na je, hiyo mimba ipo ama imetolewa? I mean, nimekuonyesha cheti ambacho kinaonyesha wewe ni mjamzito na unataka kwenda kuitoa ile mimba. Please, nahitaji unifafanulie hili jambo.
Desmond. Okay, unani accuse nilikuwa na cheti sawa, kilikuwa kimeandikwa jina langu, it's okay. Ni kweli kilikuwa kimeandikwa jina langu. Lakini lile jina ambalo lilikuwa limeandikwa pale ni la kwangu, ila sio mimi ambaye nilikuwa naenda kufanya kile kitendo. Ni rafiki yangu aliniomba nimchukulie zile dawa kwa ajili ya kwenda kufanya hivyo. Ndio maana ukaona kile cheti na jina langu pale, kwa sababu nisingeweza kuandika jina la mtu mwingine. Lakini mimi siwezi nikasema eti kwamba mimi ndo nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kutoa mimba. Siwezi mimi Desmond. Hivi naanzaje?
Hivi, kwa nini unapenda kunidanganya? Yaani unaniona mimi ni fala sana, eh?
Hivi.
Kweli yani mimi kusoma sijui, basi hata picha sioni.
Babe, hivi mimi naanzaje kuwa
Kwani ukisema ukweli, ukaniambia ukweli kilichotokea, tatizo ni nini? Inabidi kweli tunaweza tukaishi na kwa namna hiyo?
babe, mimi na
Yaani unaweza wewe ukapata ujauzito, ukaenda kutoa mimba bila kunishirikisha mimi mume wako?
siwezi.
Hujui hiyo ni dharau ya hali ya juu.
Ndio maana nasema hivi Desmond, the thing is
Tena ndio maana hata pete hauvai, si ndio? Eh?
no, nimesahau kwenye gari bahati mbaya, nilikuwa na operation leo. Lakini sio kwamba sivai pete navaa.
Susan, imekuwaje mke wangu?
No, the thing is hauniamini Desmond.
Sikuamini kutokana unanipa mashaka, naona vielelezo vyote, nikikuuliza unanidanganya.
Sio kweli.
Unataka nikukute right handed kwamba ndo unatoa mimba au ni
Desmond, mimi sina mimba, sijapata mimba nikatoa. Tatizo hauniamini. Lucy anakutaka, anaanza kuprint vitu vya ajabu, anakuonyesha, anakuseduce ili wewe umkubalie tu. Lakini mimi naanzaje kutoa mimba? Okay, nakuaje na mimba? Mimi nawe tunaishi nyumba moja, then wewe hujui chochote. How comes and you're my husband? Kila siku tuko yote, seriously?
hauna mimba?
Sina mimba na wala mimi siwezi nikapata mimba nikatoa. Yaani wewe unipe mimba kweli alafu mimi nitoe hivi, it doesn't make sense. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho Desmond, unani accuse tu. Mimi naomba niende nikaendelee na kuandaa chakula cha jioni please.
Wewe si hauna mimba, subiri hapo.
Kwani kwa nini unanifanyia hivi Desmond?
Sikiliza. Shika, sikiliza.
What is
Umempatia Susan ujauzito na ujauzito huo upo au umetolewa?
Yeye mwenyewe ndiye alikazania atoe. Hakutaka ifike mwezi mmoja ama karibia miezi miwili.
Clara, ni kweli pamoja na hayo, lakini mimi nimekukosea. Na ndio maana nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza. Japokuwa tuweze kumaliza matatizo. Sawa, ninajua kabisa unanipenda. Ila mimi nakupenda zaidi yako. Matatizo ni sehemu ya maisha mama wangu. Umesikia Clara? Mimi nakuomba unisamehe. Nakuomba sana unisamehe. Kwa sababu hata wewe usizani kama utaishi na mimi au utakuwa marafiki na mimi siku zote hutokuja kunikosea. Utanikosea tu.
Mpenja, kwa kuwa unajua Nakupenda ndio sababu ya kunitesa, si ndio?
Hapana.
Hebu naomba uniambie, yani ile ilikuwa ni drama au kilikuwa ni kitu gani? Kwa sababu mpaka leo yani sielewi, yani sijielewi vile vile.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yako ushawahi kukosea na watu wakakusamehe?
Benja, wewe ni bingwa kuharibu watoto za watu, sio?
Daddy, please daddy.
Umeingilia penzi langu kwa Cleopatra, lakini ukaona haitoshi, ukamchukua mwanangu kipenzi sana Clara.
Lakini mzee, unaniua mimi kwa sababu gani? Unataka kuniua kwa sababu gani? Mimi nimekosa nini?
Sasa basi, naomba unijibu kitu kimoja tu. Unampenda Cleopatra au mwanangu Clara?
You had your chance. Nisikilize, stand up. Stand up. Niache. Simama.
Don't please.
Listen. You had your chance kueleza ukweli, lakini ulishindwa kuniambia. Ukaona mimi bora. Usiangalie chini, niangalie. Kweli wewe kunifanyia hivi vitu? Ni kitu gani sijakupa Susan? Mbona nyinyi wanawake huwa hamtosheki? Eh?
Please. Please, mume wangu, please.
Kabisa unasema please mume wangu.
Naomba unisamehe Desmond. Niliogopa kukwambia nikajua utaniacha. I'm sorry. I'm sorry, please.
Usinishike.
Please,
Sitaki unishike. Sasa nisikilize.
please, I beg you.
Nisikilize. Wewe na kile kidokta chako, you make a very good couple. You understand? Wewe hustahili kuwa mwanamke wa kuwepo ndani ya nyumba.
Hapana.
Wewe hustahili kuwa mke wa mtu. Wewe Susan haustahili kupendwa. Susan, wewe ni mchafu, ni mbwa mchafu. Sasa
Please, Desmond.
naomba kwenye nyumba yangu mimi uchukue kila, don't touch me.
Mume wangu, please. Naomba unisamehe. Please,
Chukua kila kilichokuwa chako kwenye nyumba yangu.
please, but I can't.
Chukua kila kilichokuwa chako.
Please, I beg you.
Moyo mashine la mapenzi yanazidi niumiza, ingekuwa taratibu ila imepitiliza. Nakupenda, nilikupenda kweli mpaka wakajiuliza, ila umenipa majibu tofauti ya mwanga na kiza. Waka waka kama taa, leo tena hakuna. Nilikupenda sana ila moyo umezidiwa na visa, zile auti kila saa, leo tena hakuna. Mara unarudi ghafla we nami.
Sasa mzee, maana yake unataka kunisemesha kinguvu. Sawa.
Nyamaza! Nitakushuti sasa hivi. Jibu!
Daddy, please. Daddy.
Wewe sogea huku. Kaa pembeni.
Mzee, mimi nampenda mke wangu Cleopatra. Haijalishi nimemkosea. Hayo ni matatizo ya kibinadamu, lakini mzee, mimi nampenda mke wangu Cleopatra.
Clara. Clara!
Benja.
Toka huku nje.
Benja. Benja. Kwa nini kiasi hicho Benja? Kwa nini unaniogopea? Nilikuwa nachoka zamani.
Hey, shut up! Clara! Toka. Benja. Toka, nyanyuka twende. Benja.
Mzee, usiniue mzee. Usiniue mzee.
Kaa chini.
Usiniue mzee.
Usisogelee.
Mzee usiniue, nakuomba tafadhali. Nakuomba mzee. Usiniue mzee.
Sikiliza. Nakuambia maneno haya. Umeulalua moyo wangu. Umeingilia penzi la mpenzi wangu Cleopatra. Umeona haitoshi, umemfuata mwanangu.
Kwa mzee, na wewe umetembea na mke wangu, si ndio?
Sasa basi, nataka kukuahidi siku zako za kuishi zinahesabika. Zinahesabika Benja. Zinahesabika Benja. Kaa zako, siku zako za nakuahidi mimi ndio mtaalamu. Huwezi kunidhalilisha hata siku moja wewe. Ni mtoto mdogo sana.
Karibu, nimefurahi. Karibu, karibu, karibu. Karibu kae pale.
Asante.
Kwa hiyo kiukweli
Mbona hapajafutwa hapa?
wahudumu watakuja kufuta tu. Wala usijali. Nisamehe lakini nimekuta sehemu sehemu.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Sasa mama anaanza kunikosoa kabisa sasa. Hata ndo kwanza tumefika.
Ah, kwani ni kosa lako? Sio kosa lako. Yesu anakuja. Watafuta.
Hapo hapo max imepungua kidogo.
Pointi 3 zimeshuka.
Anyway, mimi ninachotaka ni kushukuru sana. Kwanza sikutegemea kama ungeweza kupokea mwaliko wangu kufika hapa.
Okay.
Nachoweza kukuahidi siwezi kukuangusha. Unajua uking'atwa na nyuki unaweza ukasahau kwamba ndiye anayetengeneza asali tamu. Asali si tamu, lakini nyuki akikung'ata pap, lazima uumie.
Lazima pavimbe.
Kwa hiyo unaweza ukanihukumu Obama, si filosofi, si ilikuwa kwa vipi? Yale ni mapito tu.
Ah, kwa sababu nakujua Obama, mimi sijaanza kujua leo wala jana. Yaani kama umebadilika, tutaenda sawa. Ila kama ndo yule Obama wa kipindi kile cha filosofi, sijui kama tutafika huko.
Tatizo lako naishi maisha ya kukalili. Hataki kwenda hivyo. Mimi saizi ni mtu mzima, mbona nafikiria niwe na mji wangu, niwe na watoto wangu, nifikirie familia yangu nitaishi nao vipi, nitaisaidia vipi. Kwa hiyo yale maisha yalikuwa ni mapito tu.
Kwa hiyo nataka kuniahidi kwamba vile ambavyo ulikuwa unavifanya kipindi kile siku hizi havipo.
Mama, ilikuwa ni penzi, kutetea penzi. Unajua ukiwa unatetea mahusiano yako utaonekana hata mwenda wazimu. Hii lengo tu ubaki kwenye maya yako. Lakini ndio maana nikasema nyuki akikung'ata unaweza ukasema kwamba nani anatengeneza asali tamu.
Yeah.
Lakini ukilamba asali yake unakuwa unafurahia. Ndivyo ilivyo. Saizi nyuki aling'ata, nikapiga, nikaua, nikafuta. Saizi nalamba asali tu mwenyewe.
Sema tu kama unakuwa umebadilika, umebadilika vyote lakini tukuongea hujaacha. Karibu.
Ukisikia maajabu ya dunia ndo haya.
Heshima yako. Boss, heshima yako.
Wewe tena leo umekuwa na heshima.
Mimi na nidhamu ipo siku zote.
Yaani shoga yangu kunitoa kote kule unakuja kunitambulisha handsome boy, kumbe ndo huyu Obama.
Na vipi kwani sio handsome jamani?
Nimeuliza tu.
Ndio huyo. Mbona uko hivyo?
Unachukulia kawaida, unachukulia poa ujue.
Timu kaka vizuri kaza kuone labda.
Unachukulia poa. Wivu tu. Wivu unakusumbua.
Ukisikia kwamba hii ni safari, unajua safari labda ndo unatoka hapa si unaenda Dodoma tuseme. Sasa unatoka Dar es Salaam unaenda Dodoma, utapita sijui Kibaha, sijui unapita Morogoro, sijui nini nini kule kule kwingine hatukujui.
Kibaha, Morogoro sijui.
Basi mwenzetu ndo ukapita kwa filosofi, alafu kumbe kituo chako kilikuwa kwa sasa.
I'm sorry.
Yaani wewe utakuja kuniua na simu zako.
Sasa kwa nini kuniambia?
Hivi uone hata nilivyokuwa nimevaa. Nilikuwa natoka kupiga kwenye ofisi ya mtu hivyo.
Ukuniambia? Hela zitakuua shoga yangu. Anyway, all in all. Vivian, naomba nisikize kwa makini sana. Yaani achana mambo ya kupiga, mambo ya vyote, acha no. Akili yako naomba ije hapa please. Nimekuita. Wewe Vivian rafiki yangu. Wewe ni mshikaji wangu. Wewe ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja. Yaani tunajuana.
Hayo ni marudio najua.
Of course, nakuelezea ili upate concept kidogo kwamba kama nilivyokuambia mimi nimeachana na Robert. Tena sasa hivi mawasiliano ndo yamekuwa mabaya kuliko hata mwanzo. Ninavyoongea na wewe, nimeshaomba talaka. Kwa muda wote akijisikia kunipa talaka nipe, kwa sababu siwezi tena kuendelea kuishi na Robert.
Lakini Brenda, mimi hiyo hainihusu, hata mkipeana taraka mimi hainihusu, na maisha yangu mna maisha yenu.
Come on. Inakuhusu Vivian. Tena wewe inakuhusu 250%.
Nakusikiliza.
Tangu nilivyokufumania mambo ndo yamekuwa mabovu zaidi. Sasa for your information, nilichukua video vizuri na zile video nimezihifadhi na Sitazitumia kwa sasa hivi. Yeah. Huo tuna amani, then naomba tena na tena tena na tena. Nilipokuambia siku ile na leo nakwambia tena. Naomba uwe karibu sana sana na Robert. Tena ikiwezekana kama mna mpango sio wa kuoana, sio kufanyaje, nyewe fanyeni. Kwa sababu sasa hivi simhitaji tena, yani simhitaji. Mwanzo nilikuwa nimekaa pale kwa sababu ya mtoto wangu, nilikuwa sina option, maisha yangu yalikuwa yameshavurugika, nilikuwa sina cha kufanya, nikakubali kunyanyasika. But now nina kila kitu, nina maisha yangu, nina pesa, I can spend wherever I am. So simhitaji tena huyo bwana.
Kwa hiyo
Please. Kwa sababu ulikuwa unaenda pale unajua kabisa kuna Brenda na unakuja mule mule ndani na unajua yule ni mume wangu na mambo yote ulikuwa unayafanya. Sasa naomba no.
hayo yashapita jamani.
Hayo sasa ulikuwa unayafanya, sasa naomba sasa hivi ndio uyafanye vizuri tena zaidi ikiwezekana muoane kabisa. Pointi yangu moja tu. Moja tu dada. Huyu ambaye unajiita mume wako sijui Robin sijui nani. For your information, Robin mimi ni mpenzi wangu, Robin mimi ni mtu wangu na Robin ni mume wangu. Subiri sijamaliza dada. Come on.
Brenda, subiri kwanza.
Subiri. Dada, naomba nikupe history.
Nipe nafasi na mimi niongee.
Dada, utaendelea. Sijamaliza. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa naishi na Robin tena kwa miaka mingi tu, na pete ya uchumba amenivalisha.
Kwa hiyo
Sema tu kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu na mambo yetu ya kazi yakavurugika, nikakamatwa, yakaingia mengi mabovu mabovu, tukatengana na huyo kaka. Naye na najua hajaniacha, na kokote alipo akiniona lazima turudiane kwa sababu he's my man, alafu ni mwanaume wa maisha yangu.
umemaliza?
So, nachoomba sasa, please usitake nitumie nilicho nacho vibaya. Naomba uachane na mume wangu.
Haya, naomba unisikilize kwa makini. Yaani wewe nilikuwa nakunyamazia na nyamaza na kuacha unafanya unachojisikia. Kwa mume wangu mimi hutofanya chochote. Siwezi kuachana na mume wangu kwa vitu vya kijinga kijinga. Huyo mwanaume wako mpaka nakuwa naye mimi ni kwa ujinga wako, kwa uliokuwa unamfanyia wewe.
Okay?
Si unanielewa vizuri? Nimeolewa kwa ndoa. Alafu kibaya zaidi au kizuri zaidi, nampenda Robin na ananipenda kuliko mwanamke yoyote.
Umemaliza?
Na kuheshimu kama bosi wangu, na kuheshimu kama rafiki yangu, lakini swala la mume wangu mimi, si unanielewa vizuri? Mume wangu tena sio mume, yani Robin wangu mimi. Hey! Tutafika mbali. Hivi unajua tutafika mbali? Huwezi kuniambia chochote Brenda. Huwezi kuniambia chochote kuhusu mume wangu wewe. Siwezi kumwacha Robin. Hey!
Sikiza sasa.
Ante na mama usinitibue. Hey.
Kwa mapenzi hayo hayo ulionayo, hayo unayojikuta wewe. Umeona mume anavyouma dada eh? Sasa ndivyo ambavyo nilikuwa naumia wakati unaingia ndoa yangu na Robert. Sasa basi, hayo mapenzi ulionayo ndio mapenzi hayo hayo yatamrudisha Robin kwangu mimi. Umeona jinsi ambavyo ndoa inauma dada eh? Sasa hayo maumivu unayoyapata ndio ambayo nilikuwa naumia mimi kipindi unacheza na ndoa yangu na Robert.
Kwa ujinga wako.
Okay, huo ujinga huo huo na mapenzi hayo hayo ulionayo. My Robin, he will be back. I think you know me better.
Yaani wewe tena usinitibue kabisa.
Go to hell.
Hautakiwi uhuzunike hivyo. Mbona mimi na matatizo yangu kibao tu, lakini nimetulia. Obama amenivuruga, yani huko wewe acha.
Ukinirudisha ofisini full time, nitashindwa kuonyesha kipaji changu.
Umefikia hatua hii? Robin, unavuta bangi? Umechanganyikiwa nini? Doctor professional.
Hey.
Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.